Ninashukuru sana kupata muda huu kupata kuwasiliana ama kutangamana na wakazi wa Sikhendu. Kwa majina yangu halisi natambulika kama Daktari Festus Wanyonyi Nyongesa, nikiwa mgombeaji huru katika kiti cha MCA hapa Sikhendu Ward. Kuna mambo mengi ambayo ningependa tuweze kuwasiliana na jumuiya ya wapiga kura, lakini kwa sasa ningependa tu kuwaelezea kidogo ama kwa ufupi kwa zile ajenda ambazo Festus anazisimamia. Kitu cha kwanza ambacho ningependa kuongelea ni health ama hali ya afya. Mimi kama daktari ningependa kutambua ya kwamba hapa Sikhendu tuko na upungufu wa matibabu, na ndiposa kwa wakati mwingi tunajipata tukienda kutafuta hali ya matibabu katika ward zingine ama katika kaunti zingine kama Lugulu, Webuye, tukitafuta hali ya kushughulikiwa tuwe sawa. Ningependa kuelezea wasikilizaji wangu ya kwamba mimi kama kiongozi hapa Sikhendu nitaipa kipaumbele hali ya afya hapa Sikhendu na kuhakikisha ya kwamba zahanati zetu ama zile health facilities ambazo tuko nazo hapa Sikhendu, kitu cha kwanza ziko na madawa ya kutosha na pia ziko na wataalamu ambao wanafaa kuhakikisha ya kwamba masuala ya matibabu kwa mwananchi wa kawaida yameafikiwa. Ya pili, ningependa kuongelea kuhusu pia masomo, nikisema ya kwamba sisi kama wanasikhendu twapaswa kutia kipaumbele katika masomo ya watoto wetu. Na ningependa kusema ya kwamba kama kiongozi, ya kwamba wakati ufikapo tunahitaji kuweka pesa ambayo ni ya basari kuhakikisha ya kwamba kila mwanafunzi ambaye ako haya maeneo ya Sikhendu anapata basari, na pia wale ambao wamemaliza shule wanaweza kupata access kwa hizi shule za TVET waweze kusomea taaluma fulani, ili tukaweze kuhakikisha ya kwamba maisha yetu kama wakazi wa Sikhendu yako tofauti. Upande wa infrastructure, ningependa kusema ya kwamba wakati kiongozi anapata nafasi ya kuingia kwenye county, infrastructure ni lazima na sio jambo la kuombwa. Ni haki ya mwananchi kupata infrastructure zilizo sawa, kuanzia kwa barabara, kwenda kwa maji masafi na mengine mengi. Ningependa kusema ya kwamba ni vizuri tuweze kushirikiana na jumuiya ama jamii kuhakikisha ya kwamba watu wanapata barabara zenye ziko sawa chini ya ugatuzi ambao tuko nao. Niko na mambo mengine mengi ambayo ningependa kuongea kama sera zangu, lakini ningependa tu kutaja kwa kifupi nikisema ya kwamba niko na mambo ambayo nimeweka pia kama ya people living with a disability, niko na agenda ya youth and women empowerment, na pia ni muhimu katika harakati za kutangamana na jamii tunafanya kitu kinaitwa public participation. Na katika public participation ningependa kusema ya kwamba kila kijiji kiko na changamoto zake. Ukienda maeneo ya Imani yako na changamoto yao, ukienda maeneo ya Chalicha yako na changamoto yao, ukikuja Sikhendu iko na changamoto yake. Na kupitia hii kitu ambayo tunaita public participation, utaweza kutambua ya kwamba eneo la Sikhendu linahitaji kitu fulani ambayo Imani haihitaji, ama maeneo ya Imani yanahitaji kitu fulani ambayo maeneo ya Sikhendu hayahitaji. Na ningependa kusema ya kwamba mimi kama kiongozi nitafanya kazi pamoja na wale watu ambao watachaguliwa katika maeneo tofauti tofauti, ili tuweze kujua tunaweza kubadilisha Sikhendu yetu vipi ikawa nzuri. Ni maombi yangu ya kwamba ifikapo tarehe 9 mwezi wa 8 muweze kuamuka kwa wingi na mchague Festus kama kiongozi wenu wa hapa Sikhendu. Mungu awabariki sana.